Ratiba imekuwa very tight kwa sababu tumecheza mechi Jumamosi, jana tulikuwa na session kidogo ya mapumziko na leo tumefanya mazoezi asubuhi kabla ya safari. Tutafanya mazoezi tena kabla ya mchezo wenyewe siku ya Jumatano. Kwa hiyo kwa ujumla tuko tayari kwa ajili ya mchezo husika, na kama ambavyo unasema Ihefu imekuwa timu ambayo ni nzuri kwenye ligi. Last season waliperform vizuri sana, hatukuweza kupata matokeo kwenye uwanja wao wa nyumbani pale Mbarali, lakini this time around mchezo mwingine tofauti, timu ni nyingine kwa maana ya sio ile ambayo ilikuwa msimu uliopita, technical bench tofauti. So tunaamini tuna kikosi ambacho ni bora na imara ambacho kinaweza kikaleta furaha kwa wananchi kama ambavyo imekuwa kawaida yetu kwa msimu mzima so far. So tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tunaamini safari yetu ya kuelekea Mbarali itakuwa njema na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia point tatu. Tuna kikosi cha wachezaji takriban 28 ambao tumewasajili msimu huu na wote wana ubora wa kuweza kucheza mchezo wote ambao tunacheza kwenye mashindano ambayo tunashiriki. Kwa hiyo yes, ratiba iko tight, lakini sisi tuna kikosi kipana ambacho kina ubora ambao kinaweza kikacheza mchezo wote. So tuko tayari na tunaamini kwa wachezaji wetu ambao tuko nao kwenye kikosi, kwa yeyote ambaye atapewa nafasi anaweza kufanya vizuri na tukapata matokeo. Mkakati wa kucheza michezo ya ligi kuu kwa msimu huu, hakuna mchezo wa away, hakuna mchezo wa home. Michezo yote ambayo tunaicheza ya ligi kuu msimu huu ni michezo ambayo tumedhamiria kuweza kupata point tatu. Kwa hiyo tunavyoenda Mbeya dhidi ya Ihefu ni point tatu. Kwa hiyo mkakati ni kupata point tatu. Tutazipataje? Ni kutokana na jinsi ambavyo mwalimu ameweza kuandaa timu yake na jinsi ambavyo tunaenda kuwa na game plan kutokana na jinsi ambavyo tunawafahamu wapinzani wetu. So tuko tayari na tunaamini tuna uwezo wa kuweza kuhakikisha tunakuja na alama tatu.